Wangapi ni wakulima hapa? Niwape siri. Wangapi wanalima? Wangapi wanalima? Maana najua Mto wa Mbu ni mji wa wakulima. Wangapi wanalima? Okay, niangalie na macho mawili. Mguu wako ni mbolea kwenye shamba. Haujanisikia? Mambo mawili yanatakiwa kwenye shamba, mawili tu. Nikupe siri leo. Mambo mangapi? Jicho na mguu. Kama shambani kwako upeleki jicho kuona na miguu yako haifiki shambani, utavuna mabua. Sizungumzii moyo wako, sizungumzii pesa ulizotumia kupeleka kulima mpunga. Ninazungumzia juu ya jicho lako na mguu wako ni mbolea katika shamba. Kwa nini nisiseme pesa zako zitanunua mbolea? Ngoja nikwambie, ile mbolea achana nayo. Iko mbolea kwenye ulimwengu wa roho inayobebwa na miguu yako unapoenda shambani. Lakini nataka nikwambie, kama we ni mfanyabiashara, ili upate faida unahitaji mguu na jicho. We mwachie mtu biashara yako pale, wala usiende wala usiangalie. Mgeukie jirani yako mwambie utavuna mabua. Kitu gani kinasababisha upate faida? Kinachosababisha upate faida sio kwa sababu unajua biashara. Mguu wako na jicho lako ndilo linalotengeneza faida kwenye biashara. Kwa hiyo hakikisha mguu wako hauondoki kwenye biashara, mguu wako hauondoki shambani, na jicho lako likiambatana nalo. Oh, haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kama unanielewa, mshangilie Bwana.